Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunafahamu kuwa mwezi wa 8 mwaka huu huenda ukawa na mashindano makubwa barani Afrika ambayo ni mashindano ya vilabu ambayo yataitwa African Super League, ambayo mashindano haya yanatajwa kuwa huenda zikawepo timu 8. Sasa taarifa ambazo zimetolewa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amesema kuwa kipindi wako Afrika ya Kusini ambayo ilikuwa ni Aprili 5 walifanya kikao na kamati tendaji ya CAF na kupendekeza kuwa mashindano ya African Super League badala ya kuanza na timu 8 yaanze na timu 24. Kamati tendaji imepitisha ombi hilo, hivyo ataanza na timu 24 na kuna uwezekano Tanzania tukatoa timu mbili ambazo ni Simba na Yanga kushiriki michuano hiyo. Anasema kuwa Wallace Karia kwamba tangu mwanzo zilitakiwa timu 24. COSAFA na CECAFA tuna nafasi ya kutoa timu 8 na kila zoni zitatoa timu 8 ili kufikisha timu 24. Lakini awali tuliona kutokana na ufinyu wa muda zianze timu 8 kwanza, halafu msimu ujao ndio zicheze timu 24. Kikao kikaamua kwamba zianze tu timu 24 zote. Bado hawajaweka wazi kuwa watatumia vigezo gani kualika timu, rank au kitu kingine, lakini tuna imani kuwa Tanzania tunaweza kutoa timu mbili. Hayo ni maneno ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia akitoa ufafanuzi kuhusiana na kikao ambacho walikaa na kamati tendaji ya CAF kuhusiana na mashindano ya Super Cup na kusema kuwa huenda Tanzania tukapeleka timu mbili kwenye mashindano hayo makubwa barani Afrika ambayo yatajumuisha vilabu vile ambavyo vinafanya vizuri kwenye soka la Afrika. Wengi wamesema kuwa Simba na Yanga zinapewa nafasi kubwa ya kushiriki michuano hiyo kwa sababu ukiangalia performance yake kwenye michuano ya kimataifa msimu huu imekuwa ni performance nzuri sana. Zote zipo robo finali, Simba akiwa CAF Champions League, lakini Yanga wakiwa CAF Confederation Cup na wakionyesha performance ambayo ni kubwa sana. Sasa kikao hicho kimeamua kwamba timu 24 zitaanza kwenye mashindano ya Super League ambayo yatafanyika mwezi wa 8 na vilabu vile kutoka Tanzania vitatupeperushia bendera. Kwa sasa ukiangalia watu wengi wanajiuliza kwa nini waiombee Yanga na sio timu nyingine. Hayo yamekuwa ni maswali ya wadau wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini jibu ni moja tu kwamba Yanga wamekuwa na performance nzuri msimu huu, na ukiangalia tofauti na Simba, timu ambayo inafanya vizuri kimataifa ni Yanga. Hata kwenye rank za CAF msimu huu ukiangalia Yanga wamefika juu tofauti na timu nyingine ambayo Simba ni ya 9, alafu Yanga ni timu ya 28, alafu inakuja kufuatia Namungo iko nafasi ya 64. Kwa hiyo ukiangalia kabisa timu ambayo zinafanya vizuri kwa Tanzania, hata ikisemekana ni timu tatu, basi wanaweza kupeleka Yanga, Simba pamoja na Namungo na si timu nyingine kwa mujibu wa renki za CAF. Lakini kama wataangalia kitu kingine, labda ushindani kwenye ligi, basi hapo unaweza kuziangalia sasa Singida Big Stars ambao wamepanda msimu huu pamoja na Azam FC. Ikiwa kama Yanga wataenda kushiriki kwenye mashindano hayo, basi wataendelea kujitangaza kimataifa kama ambavyo Simba wamekuwa wakijitangaza kimataifa kupitia michuano ya CAF Champions League, ambapo misimu mitano mfululizo Simba wamefika hatua ya robo finali, kitu ambacho kimeendelea kuweka kwenye ramani ya soka la Afrika na imeendelea kuwa timu ambayo inaogopeka sana barani Afrika. Licha ya kuwa kwamba inakutana na vipigo tofauti tofauti, lakini Simba imeendelea kuwa bora barani Afrika, na ukitaja timu ambayo inafahamika kutoka Tanzania basi huwezi kuiacha kuitaja Simba Sport Club. Unaona mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii ya CAF Super League ambayo Tanzania huenda tukapeleka timu mbili? Drop comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Rider Games, Scope Boy, das my name, untouchable touching master, the last defender.